Ewani, na kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Nite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Siku ya leo naweza sema niko na bahati yangekewa ndani ya Fresh Podcast maeneo ya Malindi, gatuzi la Kilifi, gatuzi lenye sifa kedekede. Na ikumbukwe ya kuwa Fresh Podcast ni podcast ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, ambapo hapa tuko na mdahalo huru, mdahalo pevu, mdahalo kuntu na vile vile mdahalo nadhifu zaidi kuhusiana na masala ambayo inafanyika humu nchini na vile vile kimataifa. Ni podi ya nguvu ambayo inaendeshwa na bingwa ambaye anajulikana kama Shaban Francis. Mara nyingi huwa anasema kuwa ni jamaa mwenye sifa kibao,
Sifa kede kede.
sifa kedekede.
Bana.
Francis iweje sasa wanasema una sifa kedekede. Sa sifa hizi sasa sijui ni zipi?
Of course sifa ni nzuri na mbaya. Unajua huwezi sema ati wewe unapendwa, unapendwa tu.
Naam.
Lazima pia kuna sifa mbaya mbaya. Kuna time, kuna muda mwingine pia tunazingua.
Naam.
Of course. Hakuna mtu hazingui. Wewe unazingua pia kwa kazi, kwa shughuli zako umezingua, lakini usiseme hakuna mtu ati hajakutext akakwambia bana mimi sipendi mambo yako bana nimekasirika sijui nini.
Mara nyingi
Of course ipo.
mambo kama hayo yapo.
Of course sasa ndo hizo ndo sifa hizo kwamba ni nyingi, zipo, lakini ukitaka kupata sifa nzuri, ukitaka sifa nzuri watu yani waseme yani huyu maua kibao bana, huyu jamaa alikuwa mzuri, alikuwa nini na nini, mpaka ufe ndio utapata kila sifa zote.
Naam.
Waona hata zile mbaya mbaya hautazisikia, hauwezi zisikia, lakini zile nzuri nzuri, kwanza hizo mbaya zapakwa mafuta tena vizuri, za rebrandiwa kwamba bana mwamba alikuwa mzuri, mwamba alikuwa na nini na nini na nini.
Naam. Aha.
Anyway, bana sifa ndo hizo, lakini pia cha msingi tupeane maua wakati bado tuko tungali hai.
Naam. Si ndio? Mwingine aliwahi sema kuwa kufa usifiwe.
Tusisubiri hayo muda. Kufa usifiwe. Ile sasa ukiwa hai huwezi sifika mpaka uende bana, ndo maua ndo nini na nini kibao sana.
Muhimu sana.
Hata saizi kama umesota ama kuna issue saizi, huwezi ona magari yamepaka hapa nje, lakini nenda.
Naam.
Ushaangalia V8 na sijui magari fulani ambayo hata haujui yanakaa vipi, yatasimama brother.
Kabisa, magari ya kifahari.
Fresh man.
Bana, nilikuambia hapo mwanzoni ya kuwa na huwa na usisitizo kwenye swala hili. Ukitaja Habari 254 usikose kutaja YouTube channel ambayo inajulikana kama Bonga Tube kwenye mitandao ya YouTube.
Bonga tu. Bonga tu.
Kwa hiyo ni YouTube channel mwenza wa Habari 254 TV na inakuwa kwa kasi zaidi.
Sister channel ama brother channel?
Tunaendesha brother channel, sister channel, ni ndugu, ni mandugu.
Sister channel, sema sister.
Ukiangalia Habari 254 TV na Bonga Tube zote ni mamoja.
Waweza sema sister channel.
Sister channel, sio?
Angalau tulete warembo ndani pia ya YouTube huko, sio?
Wapige pige story, sio? Sasa bana, kuna jamaa huyu kutoka nchini Equatorial Guinea ambaye alizingua zaidi. Anaitwa nani?
Jina gani? Ebong.
Baltasar Engonga.
Baltasar Ebong ama Ebanga, Egonga.
Egonga, anawagongea watu vitu.
Egonga, Ebang, sijui nini. Yani ni wakugongeana bana.
Yeah.
Noma.
Sa video zake zimekuwa leaked na wale ambao wanasema kuwa ni zaidi ya video 400 jamaa akipigana na mautu na wake za watu, na ni wake za watu ambao ni mashuhuri nchini humo. Na hali hii ikapelekea serikali ya Equatorial Guinea kuamua kupiga tofali kidogo kwenye mtandao wa WhatsApp, ambapo jana na kitu kama leo, na nadhani ni kitu naweza enda kwa mwezi mzima, ukiwa nchini Equatorial Guinea utaruhusiwa aidha kutuma video au kupokea ama hata picha. Kile ambacho ataruhusu tu ni maandishi kuhusiana na masuala tofauti tofauti. Kwa ajili unajua pia WhatsApp ni mtandao muhimu sana, watu wanatumia kwenye mawasiliano.
Mtandao mmoja wa mawasiliano sana mkubwa.
Naam. Sasa baadaye kuna mwakilishi wa kina mama gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Esther Passaris.
Esther.
Esther ya huwa ni mwanadada controversial sana.
Naona Esther.
Sasa Esther Passaris anasema kuwa baadhi, hata alisema ni video zote, si baadhi, kwa ajili jamaa mwenyewe ama mhusika mkuu kwenye kisa hicho kule nchini Equatorial Guinea, anasema video zake zimekuwa computer generated, Wametumia AI, akili mnemba ama akili bandia kutengeza video kama hizo.
Yani AI.
Sasa kubadilisha maudhui kwenye maisha yake. Lakini sasa Esther Passaris pia anasema humu nchini ya kuwa video za yule jamaa Ni computer generated AI, eh? Wametumia akili mnemba kutengeneza vitu kama hizo. Sasa unaweza jiuliza maswali kibao, kwa maana unajiuliza ni maudhui gani ambayo yule ambaye alihusika kutengeneza video kama hizo alikuwa anajaribu kuendesha. Kwa maana ukiangalia vizuri unapata kama kwa mujibu wa habari ambazo tulizipokea, kuna shirika ambalo linajulikana kama ANIF nchini Equatorial Guinea na huku Kenya ni kama EACC, Anti-corruption.
Yeah, EACC.
Sasa jamaa alikuwa na kashfa fulani, ubadhirifu wa kifedha, eh? Alikuwa amehusika katika ubadhirifu wa fedha. Sasa walikuwa wanafanya uchunguzi ndio angalau wapate kujua hali halisi kuhusiana na kisa hicho. Na ndio kwa maana shirika ambalo linajulikana kama ANIF wakapata kanda kama zile ama kanda za video za ngono kwa nyumba huyu jamaa. Walichukua tu walipata CDs.
Zimewekwa tu hapo tu wakazibeba.
Saa zile CDs wakienda kucheki wakapata kama jamaa kumbe yuko busy.
Kumbe tunachunguza upande huu, lakini kumbe mwamba yuko busy pia ulimwengu mwingine.
Alikuwa anafanya kabisa. Kabisa. Yeah, sasa Esther Passaris sasema hizo video ni computer generated, eh? People should avoid giving them unnecessary attention, eh? Sasa sijui wewe unaichukuliaje swala kama hilo?
Lakini watu washapea attention tayari. Wajua attention tayari attention ya watu inatekwa kirahisi sana.
Naam.
Na saizi nadhani tuko too late sana kusema ku divert attention kwa sababu saizi jamaa wako, watu wako very eager.
Computer generated,
Mpaka ukiposti tu story kama jana watu wamepost, ukipost kwenye mtandao kuhusiana na hiyo story, hata hatujaona video sisi wenyewe.
Naam.
Ila jamaa wanakuuliza link iko wapi? Video ni wapi? Jamaa wanaku DM, bana vipi tunapata hizo video vipi? Unaelewa? Nataka kuziona, ziko wapi? Kwa hivyo
Niliona jamaa, nikukatishe kidogo pole, unajua huwa sitaki ukianza hivi alafu nakukatisha ukiongea.
Haina noma.
Niliona jamaa akisema kwenye mtandao wa kijamii anauliza swali, mimi nimesha watch 100, niko katika video ya 150. Wewe sijui umefika kwa video ya ngapi?
Yaani ameanza 1 mpaka 150, mpaka anasema macho ameona mpaka akokengeza mpaka ameona yani.
Yeah.
Yaani kuna video ya kwanza mpaka 150 brother, na bado 350. So unaona like
Bala.
attention tayari ishakuwa grabbed.
Naam.
Na nadhani dunia saizi, dunia mara mingi dunia inakuwa grabbed na attention ambayo ni negative sana sana. Hakuna siku kitu kama ni kitu kizuri kinge trend kama hicho kimefanyika, kitu kizuri tuseme for instance, kitu kizuri tofauti na hicho.
Naam.
Siwezi kudanganya, hakiwezi trend. Hata haungekiona kwenye mtandao kwamba bana huyu jamaa for instance alikuwa anawaita, anawaweka kwa room, anawapatia ushauri, anawaambia fanyeni hivi na hivi, anani anawapa ushauri, hainge trend.
Naam.
Ila tukipiga vitu kama hivi ndio maana yake vina trend, ndio vitu kama hivi vichafu ndio vina trend. So I think pia in a way saizi mtandao technology by the way iko juu sana.
Technology imeenda.
Technology iko juu na kuna watu ambao wanajua pia kuangalia zile kujua, kuna watu wanajua kuna inaitwaje, kuna design fulani ambao unaweza detect pia kitu ambacho kimetumika na AI.
Imesonga, eh?
Na wana siku hizi pia siku hizi
Yeah. Kwa maana nimecheki video nyingine ati jamaa anaongea kwa Kiswahili.
Ah, basi sasa hapo ndo tumeharibu. Unaona sasa? Hapo ndo tumeharibu. Of course hapo ndo tumeharibu, lakini pia ndo nakwambia siku hizi technology ni noma. Siku hizi kuna ma graphic designer wa noma sana. Kuna jamaa anaweza tengeneza pia video ukaona kweli ni kweli.
Naam.
Mimi I think pia jamaa wamegenerate video zingine wakazi download kwa zile hub zile ambazo wanapata zile video. Alafu jamaa ni brown brown hivi wakaamua, huyu jamaa acha tumtengeze hivi, tufanye fanye hivi tu tucheze cheze na video. Kuna watu wakali sana, ma editor wa noma sana. So ikija hilo swala kwamba pia nadhani amesema pia nadhani kuna tetesi pia kando na Esther, nadhani nimesikia pia kuna watu ambao wamesema pia kwamba hii ni AI. So inaweza kuwa kuna video mbili tatu lakini za kweli.
Za kweli, yeah.
Inaweza kuwa kuna video kama tano hivi ama 10 hivi. Kwa sababu kuna zingine unaziona jamaa wanasema alikuwa hadi kwa kichaka na nini na nini. Zingine zinakaa yani utaona tu yani jamaa ni kama Bana kuna confusion fulani hivi.
Anapiga shughuli kwa kichaka pia.
Kwa hivyo inaweza kuwa kuna jamaa alikuwa na video kama tatu hivi. Ndio labda waliona.
Naam.
Lakini after kuona ama niga wakaenda wakafanya hiyo story wanasema AI sasa. Jamaa labda baadhi kwa sababu pia ni siasa, ako kwa siasa pia. Na wajua siku hizi kwa politics kuna game chafu chafu sana. Kuna watu baadhi wanaajiriwa ama wanapata madili waingilie, wakuja waharibu, unanielewa?
Naam.
Wakuja wakuharibie. So after hiyo issue imekuja ndo inakufanya uwaze. Useme kwamba ufikirie mara ya pili, kwa sababu ukisema watu 400 pia inaweza kuwa kuna jamaa ameduplicate akaduplicate akaduplicate na yeye akaduplicate akasema bana nataka niweke face fulani hivi. Kama inawezekana, lakini kama ni hivyo Wale jamaa wa detect, wale ambao wana detect kitu fake kwamba hiki kimetengenezwa na AI, ndio watatuambia ukweli. Of course najua technology lazima imefika huko pia kama hiyo.
Nakupata mzee.
Wanaweza fanya hiyo kitu maybe waka come up nayo, but I think Esther pia ameona imeenda sana. Kwa sababu pia kama yake pia ilienda sana. Kuna ile niliona juzi, uliona yake?
Niliona juzi Passaris sasa alikuwa anasema kuwa kuna vijana ambao walikuwa wanamtumia picha za utupu.
Majenzi. Majenzi.
Majenzi.
Wanamwambia wamebeba fresh.
Wamebeba fresh, unaona?
Wana uwezo wa kumburudisha fresh.
Kumburudisha. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, unajua sasa swala kama hilo hauwezi leta kadamnasi ya umma. Kuna vitu vingine pia kuna vitu vingine wewe kama kiongozi unakanyagia tu.
Ni wewe unatumiwa.
Sasa huwezi ambia mtu usimame kadamnasi ya umma alafu waambie bana, vijana wananitumia picha za utupu, wananiuliza kama itakuwa hivi na hivi na hivi.
Kwa sababu
I make sense.
mimi sidhani, kwa sababu unaona unatumia kwa simu na una uwezo wa kublock ama vipi? Kwani wewe nikikutumia message na hutaki kuangalia, si una block?
Naam. Na block.
Basi kumaanisha pia iwafungua, labda iangalia mwanzo, iwafikiria, ah, sawa.
Ni kama alifurahishwa pia.
Yakaja. Haiwezi jua by the way itakuwa pia kwa sababu wewe unatuambia kwa nini? Inaweza kuwa ila vinafanyika hivyo vitu.
Naam.
Vinafanyika, jamaa wanatuma tuma hivi. Wanatumia tumia baadhi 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 hivi, alafu wananyakuliwa. Wanapata madini wanaenda. Jamaa wanapiga. Hizo shughuli zinapigwa, but haya AI ikiingilia hiyo story inabidi tuwe makini kujudge.
Aha.
But already attention ishakuwa grabbed huko, dunia yote imeenda kule. Kuna watu wanakuja pia kusema kwamba acheni ku grab attention, acheni kuipeleka attention huko, achana na hiyo story, isahau. Unakuta mko watumia, lakini watu 98 akili iko huko, wawili tu ndio wanajaribu convert. So inabidi tu tujue tu juu ni jambo la dunia tu, ila si jambo poa. Ila unashauri watu waangalie hizo video, washauri watu waone hizo video 400.
Sijui la kusema kwa maana hata mimi sijatizama hata video moja.
So washauri watu vipi?
What you don't know will never disturb you.
Una mpango wa kuangalia labda?
Hata sina.
So jamaa wajichunge tu.
Sina. Kwa ajili video kama hizo unajua ukiangalia vizuri utapata kama utakuwa umevurugika sana.
Of course kama mambo yasema ameona moja mpaka 150, hata ako zaidi ya kuvurugika huyo.
Mwamba ni kama ameshamaliza tayari.
Ah, huyo amevurugika bana. Kesho.
Na unajua nini effect ya picha za utupu ama pornography huwa ni very very vicious, eh? Kwa ajili ni vitu ambavyo vinakaa kwa memory yako kwa muda mrefu.
Na ni jambo ambalo la imaginary tu, yani ni kitu naona, alafu akili pia nayo ndio hiyo.
Naam, zinakuathiri sana.
Inajaribu kukuweka kule kwamba lakini hauko huko.
Yes. So it is advisable, eh? Try your level best to avoid watching pornographic content.
Na by the way ukisema hivyo, labda tukiingia kwa hata kando na hiyo, uona hizo stories za pornography.
No.
Saizi kuna hiyo rate ya kwamba kuna vijana wengi sana wako addict by the way na hizo stories za pornography.
Addict, eh? Wana uraibu, eh?
Wana uraibu zaidi by the way, mara mingi sana vijana. Kuna story fulani nilikuwa naona ya jamaa fulani alikuwa anaelezea vile amekuwa addict.
Naam.
Jamaa mpaka ana wife lakini hawezi kosa kuziwatch zile vitu kwa sababu pia akiziwatch pia bado yuaelekea kwa zile story za zaitwaje hizi ni masturbation.
Du.
Yani amekuwa kwa punyeto, yani amefika ni ana uraibu.
Oh, kupiga punyeto, eh?
Alianza kuona zile video kwamba yani yeye akitaka kuchangamka mpaka angalie ile video, mpaka akitaka kufanya yani mpaka angalie ile video, na hakuna siku inapita kama hajaangalia. Hata kama yuko kazini, afadhali aende chooni akajienda mahali akaangalia hiyo video, yani afurahie kwamba unaona leo.
Angalia imekuwaje. Du.
Lakini it's an addiction, ni kama betting tu.
Aha.
Unaona kama vile story za Aviator.
Ah, kamari. Mhm.
Ushasikia ile Aviator?
Nimeshawasikia stori za Aviator.
Ah, Aviator bro, noma.
Si kuna wakati fulani ilikuwa inasemekana mwanadada fulani alijitia kitanzi baada ya mihela zake kumezwa na Aviator.
Nadhani ilikuwa 64,000.
Umeshawahi jaribu Aviator kweli?
Ah, mimi kama kuna mtu ambaye anaogopa gambling ni mimi, siwezi danganya. Mimi I remember there's a time nikiwa shule nilijaribu hizi za SportPesa hizi za football.
Mhm. Naam. Mhm.
Nikawa najaribu lakini inakuwaga hivi, hata nikwambie. Hizi sport, hizi betting, siku ya kwanza ukibeti, haki sikudanganyi mpaka ule.
Mm. Mhm. Mm. Unaangukia.
Yani mpaka ule siku ya kwanza.
Mm.
So nakumbuka mara ya kwanza niliekelea nikakula.
Mhm.
Ah, mara pili nikasema bana, kumbe mchezo rahisi rahisi. Nimeekelea labda 500 bana, nimepata 1500.
Naam.
Ah, pesa za rahisi. So nikawa naekelea naliwa, kesho naekelea naliwa, kesho naekelea nakula.
Mhm. Unaliwa. Mhm.
Hivyo hivyo mpaka ikafika time nikaona naanza kuwa kudrain, kwamba naanza kuwa addicted, lakini nikianza kuhesabu mara ambayo nimekula ndio mara kama tano, lakini nimeliwa mara kama nane.
Ah. Du.
Unanielewa? Umekula mara tano lakini mara nane umeliwa, unaelewa?
Naam.
So like umekula mara tano, yani it drains you like this, you will never win.
Inakukamua.
Kuna wale wanakula, of course ipo, lakini kabla jamaa kule zile hela zinakula sana. Mimi siwezi advice, lakini Aviator siwezi. Aviator nimeona maniga wangu akicheza. Kuna boy fulani maniga wangu alikuwa anapenda kucheza sana Aviator. Nimeiona, but it's an addiction ambayo I think inafaa iwe addressed because kuna vijana wanaekelea hela.
Na
Unajua ile ni noma sana, ukiekelea pesa hivi tu
Da.
unasikia
Imeenda.
ah, inaenda. Ona hiyo imeenda. If imeenda was a betting game ndo Aviator bro, inaona inameza vijana wengi sana. Ni betting nyingine noma. Anyway, wanaopambana wapige, ila sisi advice mtu kuendelea na hiyo mchezo.
Naam, naam, naam.
Lakini kuna watu wako addicted, kuna marafiki wanaweka hadi fees juu, wanaekelea rent.
Du.
Anasema bwana, mimi nalipa 10,000 rent, nataka niekelee hii, alafu anakaa hivi na simu hivi, jua kana simu hivi, anataka yani ikienda kitu kidogo, rrrr, anaekelea 10,000, anagoja labda ikienda kidogo asimamishe, anaekelea rrrr, akienda kusimamisha simu ni zile za mtaani ina hangi, unaelewa?
Aha. Du. Aha.
Anafanya mpaka inamsumbua mpaka inafika anaona alikuwa amekelea 10,000 inafika mpaka 40K, unaelewa?
Eh.
Analipa miezi 4 yani, lakini simu imezima.
Du.
Wakati nakubali simu ikikubali kubonyeka ndio ina, unaelewa?
Ah.
So betting noma, betting noma bana.
Noma, noma.
Kama unataka kupata pressure, nadhani betting ni one of the easiest way ya kupata pressures na haraka na pia kujiua.
Naam.
So I think it's a calling pia. Noma. Mi sipendi lakini ila tuna la kusema.
Ah. Ibana, uchaguzi nchini Marekani. Aliyekuwa rais wa nchi ya Marekani Donald Trump amepata ushindi
Nakubali na juzi umetabiri.
mkubwa sana. Na juzi juzi uliniuliza, ukaniuliza kati ya Kamala Harris ambaye ni naibu rais nchini Marekani na aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump, nani atapata ushindi?
Aha.
Nikakwambia ni Donald Trump. Sasa unajua katika kinyang'anyiro chochote kuna yule ambaye huwa anabaki anakuwa mzigo na mwingine anabaki kuwa uigo, yani yule wa kuigwa.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Sasa Trump amebaki kuwa wa kuigwa, Kamala Harris amebaki kuwa mizigo. Na nilikuwa naona hata nani aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama alikuwa anamkampenia sana, alikuwa na kampeni ya Kamala Harris sana sana sana.
Yeah, Barack Obama. Hata pia rais wa huku saizi nimeona mara mingi akienda kule, mara mingi amekuwa rafiki yake sana.
Ah. Lakini nini, lakini pia ukiangalia Rais William Ruto hauwezi sema kuwa alikuwa na kampeni ya Kamala Harris ama Joe Biden as such, eh? Because this is Kenya na ile ni Marekani, sio?
Ah, ile ni Marekani ile.
Na kuna ushirikiano kati ya hizi nchi mbili. Kwa ajili unajua watu wanajaribu kuspread hizo photos za William Ruto kama wamepiga na Kamala Harris na Joe Biden.
Yeah, nimeona hizo picha.
Unaona, yaani kuna maudhui fulani wanajaribu kutengeza, hawajui ya kuwa hizi nchi mbili wana ushirikiano fulani, unanielewa?
Kwamba
Ambapo mtu yeyote kama ni rais wa Marekani na mtu yeyote kama ni rais wa Kenya, kuna uwezekano wa wao wawili kukutana, unanielewa?
Of course.
Ya aidha rais wa Kenya aende kule ama rais wa Marekani aje huku na wapige mishe zao za hapa na pale, kwa ajili ni ushirikiano uliopo kati ya nchi hizi mbili, unanielewa?
Kwa hivyo yani kila siku mwisho wa siku tu tayari kule na huku ni kama ndugu tuna dada.
Yeah, sure. Yeah, ni mandugu, unanielewa?
Aha, ndugu.
Because hata saa hii what I know, vile rais wetu Daktari William Ruto, you never know, kuna uwezekano anaweza kutana pia na Trump, unaona, na wapige picha pamoja na
Lazima lazima huyu mwamba ni go-getter sana. Hakuna mahali hakanyagi Ruto mpaka afike huko. Utaniambia.
Yeah, so Barack Obama alimsupport Kamala Harris, lakini sasa Trump pia alipata support kubwa sana kutoka kwa mwenyeji ama mwenye X, Ama Twitter anaitwaje? Elon Musk.
Elon Musk amekuwa akimsupport sana.
Huyu jamaa wa Starlink huyu. Alimpa mihela ndefu ya kufanyia campaign.
Na unajua Elon Musk ni mkubwa sana na pia ana influence kubwa. Ana influence kubwa, unajua, of course sisi Elon Musk of course ni hakuna mahali hajulikani. Au pia ana hela nyingi sana pia. Nadhani pia Alimpigia debe na pia nadhani Elon Musk pia anapendwa pia.
Amempigia debe. Naam.
Sababu amekuwa akizindua vitu tofauti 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 duniani. Na pia uwepo wa hela pia una make sense, unajua. Hela pia. Hela zina make sense sana.
Fidq alikuwa anasema kuwa kama haileti hela I make sense.
Kama haileti hela hata usiniite pia.
I make sense.
Yaani kama haina hela sihusiki. Shughuli yote ambayo haina hela huhusiki. Kwa sababu kweli hela zina make sense na zinafanya kazi na inaweza kuwa ni mojawapo pia ambayo imemsaidia.
Usihusike.
Of course hizo kurun hizo ma campaigns, kurun hizo mavitu na pia influence pia Elon Musk alipoiweka wazi kwamba pia ana support. Pia watu, unajua watu pia wanaangalia bana, sisi tunamshabikia pia Elon Musk kama rafiki yetu ama nini, tunampenda anavyofanya. Binadamu mara mingi akili zetu pia zina run huko na you see, I think that was one of the reason pia. But tumeona vile kuna mambo mengi ambayo amepanga.
Kuna vitu vingi vinafanyika nyuma ya pazia, kwa maana hata kulikuwa na viongozi wengi ambao walikuwa wanamsupport Trump kutoka humo nchini. Nilikuwa naona mmoja anaitwa nani, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Alafu Pondo Kalama yule mbunge kutoka kule sehemu za Homa Bay pia. Mara nyingi alikuwa na tweet tu kuhusu Trump nini moja mbili tatu.
Oh, nice.
Na hata nduguye Barack Obama anaitwa Malik Obama.
Malik.
Yes.
Alikuwa akimshabikia Trump.
Ai, alikuwa anafagilia Trump kuanzia kitambo sana.
So brother yake mkubwa,
Jamaa yuko na furaha ya kupitiliza.
Brother yake ana support Kamala Harris, brother yake mwingine huko ana support Trump.
Yes. Yeah.
Sasa ana furaha sana sasa.
Sasa kuna vile alizingwana na ndugu yake.
Oh, hako poa.
Yeah, hawako poa. Hawako vizuri. Unaona?
So sasa hivi ilikuwa ni kupigana. Sasa jamaa ana furaha kweli.
Furaha ya kupitiliza mzee.
Na kuna vitu vingi sana by the way, kama kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeona pia wakizungumzia kama alisema yeye, lakini yeye alisema kwamba siku yake ya kwanza kuingia ofisini Trump kuna vitu vingi sana atavizima.
Trump,
Kuna moja kati ya moja kama alisema atashusha sana, atashusha bendera za Watu hao.
Hao watu. Unajua ukiwataja direct itakuwa unataja tu LGBTQ XYZ, nafuu utaje hivyo. Kwa ajili Ukitaja hizo alphabet, hizo alphabet hizo ukizitaja taja tu hivi kimpera mpera hivyo, kuna vile watakuzimia data.
LGBTQ XYZ. Atakuwa
Watu wa YouTube na vile vile watu wa Facebook.
LGBTQ WYXZ.
Sasa tunawaita makakapoa.
Makakapoa. Exactly. Sasa Kuna vile alisema by the way ana mpango, yani siku ya kwanza tu kuingia atazima, atawazimia data, na ni moja kati ambayo ni ahadi ambayo aliwapa.
Makakapoa.
Na ukikumbuka pia mara mingi nadhani huko ndo chimbuko kubwa sana za makakapoa.
La ukakapoa.
Nadhani huko ndo chimbuko kabisa. Na ndo hayo masuala yapo. Hatuyapingi sisi, hatuyaungi mkono.
Naam.
Na hatukashifu mtu yoyote, ila nadhani ni kitu moja ambacho aliahidi watu. Na najua italeta vurugu pia.
Nimeona hata saina trend.
Si rahisi.
It is one of the trending topics kwenye mtandao wa X.
Si rahisi. Si rahisi kuiweka.
Au makakapoa.
Kwa sababu wale pia of course wamekuwepo huko, wamekuwepo na nadhani kule walikuwa wanaungwa mkono sana.
Naam.
Nadhani rais aliyekuwa alikuwa anaunga mkono.
Tena sana.
Alikuwa anaunga mkono.
Yeah.
Na you see now hii ni serikali nyingine imekuja, kumaanisha kabla kuwazima data noma. Ni noma.
Itakuwa ni ngoma, itakuwa ni ngoma.
Mchezo mkubwa sana. Sijui atatumia mbinu gani.
Unajua Trump ukimwangalia vizuri ni mtu mwingine radical, atakuwa anakuja na mabadiliko tofauti tofauti kwenye uchumi wa Marekani, siasa za Marekani na vile vile nchi ya Marekani kwa ujumla. Kuna vitu vingi vitabadilika, lakini kuna nyingine hapa ambacho watu wanajiuliza itakuwaje. Vita ama hii hali ya nani, watu kutoka ama nchi ya Israel kukuwa na kasumba fulani ya kuwa wao ni wababe wa dunia nzima.
Ndio wakubwa.
Unaona uharibifu ambao wanaleta kule Palestine na Lebanon na hizo sehemu zingine.
Yeah, sure.
Yeah. So watu wanajaribu kujiuliza itakuwaje, maybe Trump anaweza amua aongee na hao Waisraeli wabadilishe, wapunguze makali.
Kuhusiana na wao kushambulia nchi ambazo wanaona ni kama ni maadui wao?
Ni moja kati ya jamaa anakaa kutumia nini, huwa hata ukimwangalia ama hata ukiangalia pia uongozi wake, anakaa ana hekima hekima fulani hivi.
Ana hekima fulani.
Kwa hata last time wakati alikuwa pia kwa uongozi hakukuwa na mambo mengi sana kama hayo.
Aha.
Hakuwa na haya masuala ya vita nini, hakukuwa na hiyo. Lakini pia upande wa economy, wase wa biashara pia inasemekana kuna baadhi ambao wana complain wakisema kwamba yeye sana anapenda kufocus sana na matajiri wenzake.
Aha.
Anaelewa? Kwa sababu wajua kama kuna hoteli kubwa, hoteli moja kubwa, kuna Trump's Tower. Kuna Trump's Tower kule New York.
Kule New York.
Wakati yeye anaenda, wajua kila kitu analipiwa na serikali of course.
Naam.
Wajua ukiwa rais wewe hakuna kitu unalipa wewe. Wewe unalipiwa tayari na serikali ndio inakulipia kila kitu.
Na serikali.
Either ni kwenda vacation, kwenda nini. Na yeye kitu ambacho hata last time alikuwa akiwepo uongozi, ulikuwa ukimuona akienda kwa wakati wa vacation ama wakati wa kwenda golf club, golf club ni yake.
Naam. Oh.
Unaona, ni kampuni yake. Akienda kule kwa akienda kwenda mahali ku vacation, anapoenda tayari ni kampuni yake, ni duka yake, ni tower yake, you see?
Kwa hiyo mihela zinarudi tu kwake.
So pesa haziendi, hazitoki nje, ama wewe hautapata faida yote.
Aha.
Kwa sababu gani? Siji hoteli yako, pesa mimi naenda kwa hoteli yangu, pesa zinarudi kwangu. So ikawa inasemekana saizi kuna baadhi ya watu watakosa kulipa rent wengi sana, wale walikuwa chini chini kabisa, kwa sababu sasa yeye ana focus sana na matajiri, maskini hafocus sana.
Naam. Ah. Anawapuzilia makabwela.
Ana makaburi anawaangalia tu, ana focus huko, ana focus na hizi hela za juu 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 sana, hao watu ambao wana mihela. Kwa hivyo matajiri, baadhi wanasema matajiri watazidi kuwa matajiri, maskini ndio watakuwa maskini zaidi.
Ah.
Maskini watasalia maskini, matajiri watasalia matajiri. Yeah, but tunaangalia na tunaona.
Unajua kuna ambassador wa Marekani humu nchini anaitwa Meg Whitman.
Meg.
Meg Whitman, eh.
Aha.
Juzi juzi niliona kama amejitokeza akijaribu kushtumu serikali akisema kuwa ile hali ya information ya watu kupeanwa kwa asasi za kiusalama si jambo jema na inafaa serikali wawajibike vilivyo kuhakikisha kuwa faragha ya wananchi imetunzwa ipasavyo.
Okay.
Na ukimwangalia pia ni mshikaji sana wa Rais William Ruto, kwa maana amesapoti serikali kwa udi na uvumba.
Okay.
Sasa kuna wengi ambao hawakuwa wanafurahia jinsi alivyokuwa anafanya nini, ana support serikali nini eh.
Alikuwa na support serikali ya.
Alafu kuna maneno mengine ambayo pia alikuwa anapuuzilia na ni maneno ya kimsingi. Unajua yeye kama ambassador ana usemi. Ya, tulikuwa tunaongelelea balozi wa Marekani nchini Kenya ambaye anajulikana kama Meg Whitman. Sasa ni mwanadada ambaye ametengeza uhasama ama uadui na baadhi ya Wakenya baada ya yeye kukosa kuongelelea ama kukashfu matendo ambayo ama maovu ambayo yanafanyika kwenye serikali ya William Ruto.
Sure.
Sasa kuna baadhi ya Wakenya ambao wamecelebrate ama wamefurahia baada ya Trump kupata ushindi. Kwa hiyo inamaanisha kuwa ile hali ya Trump kupata ushindi, Meg Whitman atarushiwa virago ama kurudishwa nyumbani kwao, na kuna balozi mpya wa Marekani nchini Kenya ambaye ataletwa kuwakilisha serikali ya Donald Trump.
Okay. Okay, so kuna uwezekano kwamba yani aondolewe kabisa.
Atatoka, hiyo ni obvious. Kutoka natoka, hata sasa najua nafungasha tu virago.
Saizi kashaharibika sasa.
Ehe, kamenuka bana.
Yaani baada leo alikuwa usiku amekuwa akiangalia tu ushindi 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 ushindi, anaona 124 inaenda juu ya Trump.
Najua amekuwa najua amekuwa kikaza misuli zaidi.
Ila good news pia, kwa uchaguzi huo kuna Mwafrika mmoja pia, kuna baadhi ya Waafrika hata saa moja, kuna baadhi ya Waafrika na pia kuna mmoja wa Mkenya, kuna mwanadada fulani sikumbuki jina lake, lakini pia
Aha. Wanasema kitovu cha asili yake ni maeneo ya Kisii. Ni Mkisii.
so ni huku pia, so nadhani ni hongera kwake.
Amechaguliwa pia. Naam.
Lakini ukisema hivyo ni watu ambao wameenda, of course ni watu wamekaa kule mpaka wana uraia wa kule ama vipi?
Inaweza kuwa hivyo.
So yeah, hongera kwake by the way, ni nzuri ila pia
Na ukiangalia tuseme huu uchaguzi, kwa ajili kuna vitu vingi ambavyo inafaa tujifunze ama tumejifunza kutokana na huu uchaguzi wa Trump na Kamala Harris.
Ningependa kujua unadhani nchi ya Marekani hawako tayari kuwa na rais ambaye ni mtoto wa kike?
Sidhani kama wako tayari na sio hiyo nchi tu, nchi nyingi sana, lakini Marekani sidhani wapo tayari kwa sababu nchi ya Marekani inahitaji pia kuwa na kiongozi. Of course wanawake pia wanaweza, wana huo uwezo, lakini inahitaji mara mingi wanaona kama mwanamke ni yani hawezi na haya majukumu.
Naam.
Ile ni nchi kubwa ile. Kuendesha ile nchi ni moja kati ya superpowers, eh? So ni moja kati ya nchi ambayo ina nguvu sana. Me, I don't think they are ready because hata hizi nchi ndogo ndogo bado pia wakati wa uchaguzi kiona mwanamke yopigania pia nafasi hapati. Pia watu hawatambui sana kwamba rais mwanamke wa kike bana.
Ah,
Ni sioni ataweza kweli? Atasumbuka kweli ama itakuja kumsumbua. Ila pia kuna wanawake ambao wana ngozi ya mamba.
wanafanya makuu.
Wanaweza. Ila nadhani ni kitu ambacho dunia nzima ilikiweka.
Naam.
Labda miaka inakuja mingine mbele mbele huko kutakuwa na uwezekano, kwa sababu saizi at least tumeanza kuona pia kuna baadhi ya viongozi kama sasa tuseme hapa Kenya ukiangalia kuna baadhi ya magavana ambao ni wa kike.
Kuna uwezekano.
Wanaanza na county.
Naam.
Unaona kuna baadhi kama gavana kama nani, kama wakina Kihika kule wa Nakuru, kuna kina Kawira Mwangaza, wapo wengi sana.
Kuna Kawira Mwangaza, kuna Gladys Wanga.
Wapo wengi sana na kuna pia ambao wanapata nafasi kubwa za serikali kubwa, unaona bana ni mawaziri wakubwa na of course wanawakilisha fresh, ila lakini ikifika hapo kwa presidency watu wengine wanaamini kwamba bana ni mwanaume ambaye anaweza command, yani like wewe inasemekana bana mkubwa wa nyumba, watu dhani wako na hiyo pia kwamba wewe mkubwa wa nyumba acha awe mwanaume atacommand kweli na atafanya kweli.
Naam.
Wanaona wanawake watafika mahali wawe na ile roho yao ya huruma. I think mi huona kama ni hivyo. Kama itafika mahali waone kama ni huruma hivi, wanawake wana huruma, labda akasema kiongozi hivi hivi, wanajeshi wasipelekwe huko, wanajeshi watolewe, lakini ikiwa ni ndume wapelekwe, ingieni huko, unaona.
Lakini si unajua uamuzi ambao rais huwa anatoa baada ya kushauriana na mawaziri wake ama waziri husika kwenye wizara husika na vile vile wale ambao wanamshauri, because huwa wako na maadvisors.
Okay. Lakini pia sorry.
Yeah.
Of course wapo maadvisors, lakini pia yeye wajua yeye ni moja kati ya bado pia yeye anahitajika pia kutoa pia maoni yake. Hamwezi toa pia maoni kwa sababu yeye anasikiza maadvisors tu.
Naam.
Sasa inalingana pia kwa sababu wa kike pia anaweza kuja lakini akawa na shauku shauku, ai ni kweli tufanye hivyo kweli nifanye, lakini ndume ikiletewa na mandume wenzake ama na watu wengine pia sometimes inakuwa nini, lakini I don't think America ipo tayari ama nchi nyingine nyingi kama zipo tayari kuona uongozi wa mwanamke, but it's possible.
Ah.
Wana uwezo mkubwa sana, wana uwezo, lakini nadhani in future pia tutapata vitu kama hivi, lakini for now I don't think that makes sense for them.
Ama maybe Obama ndiye alifanya Kamala Harris akapoteza.
Yaweza kuwa pia ni moja kati ile Trump pia, unajua Trump
Because kuna mtu alikuwa na argue ya kuwa wangefront mwanamke mwingine kama Michelle Obama, mambo yangekuwa sawa zaidi.
Angepita
Yes.
Michelle Obama, lakini kama sasa huyu amefeli kwa sababu ya Obama, basi hivyo hivyo labda angefeli hivyo hivyo. Kama Obama basi labda maybe nani alikuwa na maadui zake.
Na.
Inaweza kuwa Obama alikuwa na maadui zake na watu wengi sana ambao labda hawakuwa wanapenda uongozi wa Obama. Na wameona ni kama sasa uone kiongozi ambao mpendi hapa Kenya ametoka, alafu anashabikia kiongozi fulani aingie.
Naam.
Sasa wewe utajua, unasema bwana, kama huyu jamaa anashabikia huyu huyu, basi ni kumaanisha ni kama huyu huyu tu. You never know, but I think so.
Naam.
I think labda ni hivyo, labda ni maadui tu, ni siasa tu na adui. Lakini ingekuwa pia Michelle kama walimkataa juu ya Obama, pia Michelle wangembwaga hivyo.
Naam.
Ni sifa tu zile za kuambia watu oye, tunaenda na yeye, lakini ikifika hiyo time kura mbili.
Wakifika wanasepa.
Unajua vitu kama hivyo vina happen sana hata kwa familia pia. Mimi kama kwetu kuna mtaa wetu fulani, kuna jamaa alikuwa anatafuta MCA.
Naam.
Lakini sasa wajua akawa na mke fulani. Wajua mke wako ndio anatakiwa, ama mtu wa karibu wako, hata mpenzi wako ndio anatakiwa kuwa campaigner mkubwa sana kabla hata watu wengine waje kampeni. Unajua hivyo?
Naam.
Huyo jamaa, huyo madam akawa yuaenda yuakuja yuingia nyumba baada ya nyumba.
True.
Anakuja kwako anakubishia na kukaribisha door to door.
Door to door campaign.
Anakuambia mambo vipi, uko poa?
Mimi naitwa madam fulani na mimi ndio bibi ya ama mke, labda unasema tuseme for instance mke wa Fazul.
Mm.
Na Fazul huyo anatafuta MCA. Lakini ningetaka kukushauri hivi.
Mm.
Ninakuomba siku ya uchaguzi usimpatie Fazul kura.
Mm. Oh, kwa nini?
Usimchague.
Kwa nini sasa hiyo?
Ukimchagua mimi ndo namjua.
Mm.
Ni mkorofi sana.
Eh.
Na atawafanyia maajabu ajabu sana.
Wa.
Mke wake akawa anaenda kwa mlango door to door, anawaambia bana msimvutie, ni mke. Mpenzi wake kabisa, tena ametoka kwa nyumba moja, tena hata ameamuka Alianguka.
Kwa hiyo jamaa alianguka. Serious?
Ah, of course. Wewe utamvutia. Mwanzo wewe utamvutia.
Mm.
Wewe utavotiaje kama mimi natafuta MCA ama natafuta ugavana, alafu mke wangu amekuja kwako akakwambia mimi kama mke wake usimpigie Shampuzi kura.
Usipige shampuzi.
Unampa kura wewe? Wewe utanipa?
Eh, hiyo inaweza kuwa ni noma mzee.
Utanipa?
Mm.
Hauwezi nipa kwa sababu sasa utakuwa umechanganyikiwa kwamba yani mpaka mke wake yani hamwamini.
Ah, siwezi kupatia. Mm. Eh,
Kuna nini? Like yani wewe utachanganyikiwa. You see?
ameka fitna.
Yeah, ameka fitna.
Mm.
So of course ni very strange na ni kitu ambacho pia mimi naogopa, naweza ogopa.
Mm.
So mimi siwezi unga mkono pia hizo. So huwezi jua kama ni hivyo pia, labda watu wakasema bwana usimpe kwa sababu nani amesema hivyo.
Mm.
But it happens. Jamaa hakupata MCA maskini. Na alikuwa na mambo mengi sana.
Ah.
Hata alipoteza hela zake bure. Mpaka anaona wife anaenda, mpaka anamwambia hey, anampatia hela wife. Wife anamwambia nipe hela niende nifanye campaign.
Bala.
Jamaa yompa hela. Kumbe madam yuaenda kukichoma kule.
Eh.
Jamaa hakupewa kwa sababu alisema mkimpa kura huyu, si mimi mwenyewe hamtamuona huku.
Na
So mke alikuwa analinda usalama wake.
huyo jamaa aligunduaje ya kuwa wife alikuwa na campaign against him?
Sisi tuligundua sisi, si alikuwa anakuja kwetu sisi.
Oh.
Anakuja kwetu sisi, si ndio mwenye kura.
Na unadhani jamaa alijua?
Anaambia of course hawezi kosa watu, of course hawezi kosa watu ambao
Wanamwambia.
walimwambia. Huenda ni kama hawako wamekubaliana mara ya mwanzo.
Mm.
Inaweza kuwa labda ni ile style ile kwamba unasema unajua of course mpaka mshauriane na mke wako.
Naam.
Nadhani ni hii kwamba hakushauriana. Labda walishauriana, mke akamwambia mimi siungi mkono.
Mm.
Lakini sasa mimi nataka kwa kiongozi bana, mbona unataka mimi nifanye nini? Wewe ni MC bana. Ni hela hizi.
Bala.
Hapana, mimi sitaki.
Mm.
Wewe vipi? Wewe bana mimi nitaenda. Unaelewa? Akaenda rabaraba, yani akaenda cha lazima kwamba hawajasikizana.
Aha. Mm.
So at the end of the day wife ameenda akaharibu watu, akaambia watu wasimvutie. Sisi hatuwezi kuvutia kama mke wako mwenyewe hakuamini.
Mm.
Kama mwenyewe huaminiki, mke wako hakuamini, sisi tutakuamini vipi ambao tuishi na wewe? Ila mke wake lazima alikuwa analinda pia usalama wake nadhani. Ni mahari yake nadhani.
Ah.
Labda alikuwa anaona oh, mwamba akienda skuli good time tena.
Mm. Du.
Za happen hivyo, za happen hivyo.
Mm.
Kwamba unajua kuna watu wanapata hela wanakuwa, unajua ndio unaambiwa pata hela tujue tabia zako.
Ehe.
Unaelewa?
Mm.
Pata hela tujue tabia zako.
Wengine pia wanasema filisika ujue tabia za mkeo.
Nice. We, Mungu wangu. Ukitaka kujua mkeo ni mkorofi, filisika tu.
Filisika, filisika. Mm.
Filisika tu. Ule demu unamposti kila siku, una share mavideo bana, mimi silali kwa sababu yako, there's no one like you.
Naam. Mm.
Filisika tu siku moja.
Utajua tabia zake.
Nimeona hiyo kitu by the way, jamaa fulani alifanya hivyo pia.
Mm.
Na kumbukumbu nyingi sana jamaa alijifanya amefutwa kazi. Ameenda leave.
Mm. Yes.
Akawa ametafuta leave lakini hakumwambia mkewe.
Mm. Mm.
Hapo akaenda kule mkewe akamwambia mkewe, bana mimi nimefukuzwa kazi.
Mm.
Mkewe akabadilika, amefutwa kazi. Na ni jamaa alikuwa na hela sana, ni kazi ilikuwa na hela sana. So jamaa
Ah.
amekuja home bila chochote, amekuja akasema mimi basi mimi nimefutwa kazi.
Du.
Unaelewa?
Ah.
Na akaunti yangu haina hela. Kumbe jamaa alikuwa na akaunti mbili. Sasa kuna akaunti ambayo anaiweka hela. So akasema mimi akaunti yangu ina hela lakini nimefutwa kazi.
Mm.
Hakumaliza hata wiki bana. Yaani siku ya kwanza vurugu vurugu.
Noma. Mm.
Wife ana mambo mengi, anakupigia kelele, yuakuleta juu, matetezi mengi.
Mm. Mhm.
Hakumaliza mpaka wakakosana kabisa, yani mpaka ule wife kawa hataki nini, hataki nini, mpaka baadaye ikafika time jamaa akamsurprise. But alimsurprise baada ya wife ameenda, yeye amebaki. Ndio akamwambia bana, mimi nilikuwa nakuchezea, nilikuwa nataka kujua je, wakati wa noma, unajua mara mingi watu mkioana mnaenda kule mnaanza kutoa zile zaitwaje hizo, ni ahadi ama ni oath ama ni nini hiyo, unasema sijui kwa shida, kwa magonjwa, hiyo kiapo.
Mm. Mhm. Promises. Eh. Unaapa. Mm. Mm.
Watu wengi wanaapa tu, waape tu, unaelewa?
Unakula kiapo. Mm.
So aliapa uongo akahepa. Jamaa baadaye akamwambia bana, mimi sijafutwa kazi, lakini nataka kujua je,
Kumbe wife alikuwa ameficha makucha na ndani yeye ni ndondocha.
Kumbe makucha hizo za ndani. Na I think hakuna kumbe ni fisi kabisa, yani ni chui. And I think that's the best thing unaweza fanyia mtu ukitaka kujua kama huyu mtu ako mind. Ila pia kuna wengine watajifanya, but unaweza.
Ndio that's why nilikuwa nakuambia saa zile, what you don't know will never disturb you.
Exactly.
Kuna vitu vingine don't even experiment.
Kwa hiyo usijaribu
Kuna wakati fulani pia mtu anaweza jaribu kutest loyalty ya wife wake, sawa?
alafu kufia hapo.
Unachukua line nyingine alafu una register na ID ya mtu mwingine. Alafu sasa unatumia hii line kuchat nayo wife wako. Naambie ni aje, mi nilikuona kwa soko fulani umependeza, ningependa tuwe kwenye mahusiano. Unapata kama unakatia wife wako hadi anaingia box.
Kama unaingia.
Hadi unamuuliza inakuaje, uko married? Anakuambia mi niko single.
Ai Mungu wangu.
Mwingine hata anaweza kuambia mi bwanangu alikufa mwaka jana.
Ai, ai. Ai, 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 ai.
Unaona, na kumbe
Kwanza afadhali useme niko single.
unaona.
Hiyo alikufa.
So yeah, so kuna vitu vingine usiwahi experiment, wachana tu nayo.
So unashauri jamaa asifanye hivyo.
What you don't know, hadi napiga biayo.
Won't kill you.
What you don't know will never disturb you.
Haitakuua.
Haitakumaliza, itakuua.
Ai. So at least baadaye ni kweli hata hizo tabia za kuingia kwa masimu hata acha tu.
Alafu kile ambacho akija kuua pia kinaweza kufanya uwe ngangari. Unaona?
Lakini hiyo ni baada ushafanya utafiti ukaona.
Kama umesha experiment.
Usha experiment lakini
So ulisikia hata Harmonize aliwaimba akisema siku zote kisichokuua kitakufanya uwe ngangari.
Yaani kinakukomaza. Kinakomaza zaidi, lakini pia I think the best thing ni ati usitafute.
Usitafute.
Utafute hiyo sababu,
If you fuck around you will find out.
usijaribu kutafuta hiyo mbinu ati lakini na watu wengi wanafanya hivyo.
Utaumia.
Na kuna historia ya kuhack pia simu ya mkewe inaitwaje hiyo? Wewe unaweza fanya kuswap ama ndo nini?
Ya WhatsApp.
Unachukua yani simu ikiingia kwake lazima utajua.
Sipo. Kuna vitu vingine wachana tu navyo.
I think pia na historia za message akichati na watu kule mpaka wewe uone hiyo message.
Si poa.
I don't think it's a nini, not a good thing.
It is not a good thing.
Pia inaweza itakumaliza maini. I think itakutoa maini.
Tap.
Ni mchezo ambao usitamani tu, si ndio?
Yeah.
Ni mchezo ambao huwezi tamani.
Naam.
But anyway, but asiseme nimekufa. Wala aseme tu niko single. Asiseme hivyo.
Aseme tumesafirisha vyombo kwa Mumba.
Asiseme hivyo. Aseme tu nipo single. Ila sitaangalia, sitafanya huo uchunguzi.
Bana, kuna jamaa fulani ambaye ametiwa mbaroni na maafisa wa DCI, kitengo cha ujasusi nchini maarufu kama DCI, Directorate of Criminal Investigation.
Tuachie. Investigation.
Sasa juzi juzi kulikuwa na wanawake watatu ambao waliuawa. Kabila lao ni Wasomali. Sawa. Wakarushwa katika maeneo tofauti tofauti humu nchini ndani ya gatuzi la Nairobi.
Nairobi tu huko. Waliuawa Nairobi.
Waliuawa Nairobi. Sasa DCI wakajaribu kufanya uchunguzi, wakapata jamaa fulani anaitwa sijui Dagane, sijui nani. Ndio mwenye lile gari ambalo lilikuwa lina drop miili.
Okay. Mwenye gari sasa.
Mwenye gari. Sasa wakafanya uchunguzi bla bla bla, alafu baadaye wakamtia mbaroni.
Mwenye gari sasa.
Wakamtia mbaroni mwenye gari. Sasa wamefanya uchunguzi further, wakagundua ya kuwa huyu jamaa pia amehusika kwenye kifo cha mwanadada fulani pia Msomali.
Mwingine.
Yeah.
Huyo ambaye alikuwa huyo dereva mwenye ile gari sasa.
Yes, mwenye ile gari, mmiliki wa lile gari. Sasa unajua DCI wanasema kuwa huyu jamaa kuna vile alilua mwanadada fulani akakuja hadi kwa nyumba yake. Alafu huyo mwanadada vile alikuja kwa nyumba yake, CCTV zimeonyesha picha za huyo mwanadada akiingia kwa huyu jamaa.
Okay.
Alafu CCTV ama kamera fiche pia zikaonyesha huyu jamaa kama anatoka kwa nyumba kama amebeba bag juala. Unaona? So alafu baadaye pia juzi juzi Mike Sonko alikuwa ameonyesha picha za mifupa ya binadamu ambazo zimepatikana katika Lang'ata Cemetery. Uliona picha kama hizo?
Nadhani nimeziona zingine online, nimeziona hizo picha.
Alionyesha picha kama hizo. Sasa DCI wanasema kuwa hizo picha ni za yule mwanadada ambaye aliuawa
Na huyu jamaa sasa.
na huyu jamaa. Huyu jamaa ni kama aliua huyu mwanadada alafu akachemsha.
Ehe, we.
Akamchemsha.
Akamchemsha kabisa ndio asijulikane.
Yeah. Akamchemsha sasa, akamkata kata kwa kutumia panga ama kifaa ambacho kina ncha kali. Alafu sasa ndiye akapata ule urahisi wa kutupatupa sehemu tofauti tofauti ama viungo vya miili.
Okay.
Sasa ndio vile nasema jamaa ambaye anakisiwa ni mhusika mkuu katika mauaji ya hawa wanawake watatu na huyo mwanamke mwingine, sasa ni wanawake wanne. Ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi, na duru za kuaminika kulingana na footages ama habari ambazo zimetolewa na DCI wanasema kuwa jamaa huyu pia alihusika kwenye kifo cha mwanamke mmoja ambapo alimuita hadi kwake. Yule mwanamke pia akafanya hadi shopping akampelekea.
Akampelekea kabisa.
Yes. Alafu jamaa akaamua akamfanya nini? Akammaliza. Sasa ile hali ya kummaliza kuna jinsi alivyofanya na akaenda akatupa miili ama vipande vya mwili wa mwanamke husika kule maeneo ya Lang'ata. Sasa ndio zile picha ambazo zilikuwa zinakuwa shared na aliyekuwa gavana wa gatuzi la Nairobi mwite Mike Mbuvi Sonko. Naam.
Okay, I think hey, huwezi sema jamaa kwa peke yake, lazima pia kuna kitu fulani inakaa kama kuna kadili fulani ama kuna mtu tu labda anampatia tip off, labda kuna kitu anafanya, kuna nia fulani. But then noma siku hizi wasee wamekuwa yani huwezi jua ni nani.
Naam. Bana.
Huwezi jua utaamini nani because of course yani huwezi jua utaamini nani, yani huwezi jua.
Noma.
Yani weza amini huyu, kumbe huyu ndo anataka kukumalizia vitu, lakini I think yani kumaliza hizo vitu yani sijui tufanyeje tu, yani tupige tu dua tukiambia Mungu bana tuepushe tu, because of course huwezi jua, lakini I don't think kama jamaa ako peke yake, ila najua madisee watafanya kazi yao, watafinya mpaka jamaa atatoa siri.
Naam. Naam. Yeah. Anatoa story.
Lazima utaona atatoa siri na atafinya na ataongea. Ni kama ule jamaa alihepa pia, sijui kama hata hajapatikana.
Yule walikuwa wanasema kuwa alihusika kwenye mauaji ya watu na kutupa miili yao pale Kware.
Ilikuwa moja Kware. Mpaka sasa hizi hajapatikana.
Ule jamaa hajawahi patikana by the way.
Unaona kama yani huwezi jua.
Anaitwa aje sijui Kaisi, kitu kama hicho.
Siwezi kumbuka jina yake, lakini kama unaona vitu kama hivyo kwamba alihepa tu hivyo.
Na okay. Jamaa alipatikana ndio, akatiwa mbaroni na maafisa wa polisi. Lakini sasa kwa kuwa na jailbreak
Akahepa kwa seni.
wakahepa.
Maajabu ya Musa.
Unaona?
Jambo ambalo lilitia wasiwasi pia. Nadhani pia maafisa wa hiyo station walikamatwa. Sijui kama waliachiliwa.
Waliwajibishwa.
Wakubwa waliweko ndani la sijui kama waliachiliwa. Na uchunguzi ukaendelea. Lakini mpaka saa hizi nakumbuka kuna amount iliwekwa lakini hawakusema kiasi cha pesa ngapi.
Sasa hapo ndio wangesema.
Lakini pia
Unajua kama hawaja specify ni how much
hata tenga moja utapewa.
Unaweza shtukia umejua mahala jamaa yuko.
Lakini usemi hela ngapi?
Ukisema wanakupatia buku ama buku jero.
Ai.
Unaona?
Lakini pia unaona kama kuna wengine pia, kuna wale walihepanga, kuna baadhi, kuna materrorist wawili walihepa.
Naam.
Ilikuwa hiyo time ya Matiang'i. Walihepa materrorist wawili, kukawa kumesemekana sijui mtu atapewa sijui 60 million ama ni 6 million. Ni 6 million ama kuna time na wakapatikana sijui Machakos. Ile mwenye alimpata kukawa hakupata.
Oh, nilicheck hiyo story. Lakini ile ni kama serikali pia ilikuwa inajaribu tu kutengeza sinema.
Hiyo ili.
Hapo kuna mchezo walikuwa wanajaribu kucheza. Kwa ajili wale watu walishikwa kule sehemu za Ukambani, sio? Alafu walikuwa wanasema kuwa walikuwa wanaelekea, serikali ilikuwa inasema kuwa wawili hao walikuwa wanaelekea wapi?
Walipatikana huko huko.
Sijui Garissa, sijui North Eastern.
Walikuwa wanaenda Garissa, walikuwa wanahepa Garissa na after siku kadhaa walipatikana huko.
Yeah. Yeah, after siku kadhaa.
So hii wangekuwa wameweka amount fulani tujue kuna 100,000 kwanza yupo.
Najua tu kuna mahala jamaa anapika tu misele pole pole kwa taratibu ya.
Kuna jamaa kwa mahali hata sasa hivi tunaongea, kuna jamaa mahali wanacheka tena wanawashia hata movie labda.
Naam.
Yupo na wanajua pia, lakini ilikuwa story strange sana kwamba jamaa anahepa.
Naam.
Do you think jamaa ana how comes bana?
Unajua DCI wako na vifaa sophisticated, eh? Vifaa vya nguvu sana ambapo kama ni kukupata ni one time, eh? Yeah, so sasa hii hawezi niambia kuwa hawezi pata huyo jamaa, ama maybe kuna tu deal ambayo huyu Kaisi alikuwa amepiga.
Dakika sana.
Na unajua pia ili upige deal inamaanisha kuwa inafaa kuwe na hela ndefu.
Ambayo lazima una hela ama lazima una watu ambao wana nguvu.
Unaona? Ama maybe yes, ama maybe huyu jamaa anaitwa Kaisi huyu mshukiwa huyu walikuwa wamemshika tu ndio angalao wa manage emotion.
Scapegoat tu fulani kwamba Tumekamata ile pressure ikatulia, kwa sababu hiyo time kulikuwa kuna pressure nyingi.
Wa manage emotions za watu. Yes. Kulikuwa na pressure nyingi mzee.
Mimi naona hata kulikuwa na watu walikuwa na
Watu walikuwa na hasira. Si tulikuwa huko tukahoji baadhi yao, walikuwa na hasira balaa.
niliwaona. Kulikuwa na hasira. So nadhani ilikuwa one of our way. Kwa sababu hata watu walikuwa wanajiuliza maswali, huyu bwana tujamuona hata huko, tujaiona kitu kama hicho.
Inakuwaje? Yeah.
Alafu alikamatwa from nowhere.
Nowhere.
You see, aweza kuwa pia ni masinema na jamaa aweza kuwa yuko Uganda yuaishi poa kule.
Inaweza kuwa ni hadithi za Alinacha, sio?
Aweza kuwa yuko Uganda yuko kula ma good time kule, sisi tuko huku tunapambana. Lakini acha tukimpata tuone tutapewa hela ngapi. Ukimpata unamtambua tu.
Safi.
Unaweza pewa hiyo bukujero ukaishi poa. Sima na nini.
Ai. E bana, nimesemezana na mhusika mkuu katika podi ambayo inajulikana kama Fresh Podcast.
Labda.
Ni podi ambayo inakuwa kwa nguvu zaidi, kwa hiyo usisahau kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, na vile vile kwenye mitandao ya YouTube wanapatikana zaidi. Wameamua kuleta maneno ambayo ni tofauti zaidi na vitu ambavyo vinafanywa na podi tofauti tofauti humo nchini. Kwa hiyo Fresh Podcast itabaki kuwa nyumbani. Kwa lugha ya Wagiriama wanasema haha ni hehu, yani hapa ndio kwetu ama hapa ni kwetu, haha ni hehu ya.
Haha ni hehu. Hapa ndo kwetu. Haha ni hehu. Sogohe.
Kwa hiyo usisahau kuwafuatilia kwa karibu, na vile vile ukiwa kule vijijini, kijiweni, magetoni, usikose kuwajuza wenzio kuhusiana na podcast ambayo inakuwa kwa kasi zaidi.
Au sio?
Iite Fresh Podcast. Na vile vile upande mwingine tuko na Habari 254 TV na Bonga Tube TV kwenye mitandao ya YouTube. Kwa hiyo usisahau kubonyeza kitufe cha alama subscribe, kushare na vile vile kulike makala ambazo tunaweka pale. Shukran jidan, marhaba habib, tunapenda zaidi. Adios.